Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa amani, lakini pia katika taifa letu la Tanzania ameendelea kuwatolea mfano, yani yasije yakawakuta kama 254, yani Kenya, ambapo tunajua maandamano siku zote huwa yanaleta mchafuko. Hivyo ni jambo la msingi na ni jambo ambalo linabidi liweze kuwa wazi kabisa kwa wananchi kuelewa nini umuhimu wa kufanya maandamano ama pia umuhimu wa kuto kufanya maandamano. Yani kaa tafakari, elewa, lakini pia uangalie panapofanyika maandamano, je, unahisi yanaleta faida gani? Lakini pia panapokuwa na ukimya na kuto kufanyika maandamano, unahisi pia panaleta faida gani? Yani angalia pande zote mbili, na mwisho siku ndipo uweze kufanya maamuzi. Siku zote kabla hujaweza kufanya maamuzi ama hujaamua kutaka kufanya jambo, basi inabidi uweze kutafakari sana kwa umakini. Hivyo wananchi wetu pia wa taifa letu la Tanzania, kabla ya kuweza kuingia kwenye maandamano tena, ikiwa ni kabla kabisa tukiwa katika maandalizi mazito ya kuweza kukaribisha uchaguzi kwa mwaka 2025. Vivyo mambo ya msingi, lakini pia jambo la msingi sana ambayo inabidi iweze kuzingatiwa kwa umakini sana tena kwa wananchi wa Tanzania ni swala zima la kuhakikisha kabisa kwamba Tanzania inajenga amani, yani kama ilivyokuwa kwa rais wetu wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani alizingatia sana amani katika taifa letu la Tanzania. Hivyo kwa nini kwa viongozi wa awamu hii wakaweza kaliruhusu jambo kama hilo? Maanake ni lazima Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuwa mkali katika jambo kama hili ambalo hatamani kabisa kwamba Tanzania yetu iweze kuingia katika maafa au katika maandamano ambayo yanaweza yakaleta changamoto ama mchafuko katika taifa letu la Tanzania. Lakini kama kawaida, hii ni Hatuboi Media. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment mradi kuwa kwanza kupata update zetu zote.